Anaenda kuikopea. Sasa mtu mmoja ana mikopo mitatu na mikopo yote mitatu iko kwenye ardhi moja, ni hasara kwenu. Sasa haya yote mnaweza kuyabaini kama tukitengeneza mfumo mmoja, ili hatimaye benki, broker na sisi kama serikali tuwe kwenye upande wenu wa kuwasaidia mpate haki yenu. Lakini kama alivyosema pia mwenyekiti wa mtaa, lazima mtu akienda kuuza au akija kwenu benki akakopa, nyinyi taarifa hizo mzipeleke kwenye mtaa wake. Hatusemi mpeleke kiwango alichokopa, lakini angalau mtaa ujue huyu ni mkopaji wa benki na ametumia hati ya nyumba namba fulani iliyoko kwenye mtaa fulani, ili mwenyekiti wa mtaa asitoe tena barua ya kumuidhinisha huyo huyo mtu kwenda kwenye benki nyingine kwenda kukopa. Sababu nyinyi mkishaandikishana na wanasheria mnaona imetosha. Na kama msajili alivyosema, hata ile kusearch tu mkasearch kwenye mtandao mnalizika tayari imekamilika, nimecheki kwenye mfumo yupo. Hapana, amesema lazima kuwepo na physical verification, mkahakikisha kwamba mmeverify kwa mujibu wa taratibu zetu. Jamani, tukubaliane hapa, mabroka mnajua jukumu lenu, wenye viti wa mitaa mnajua jukumu lenu, watu wa mabenki mnajua jukumu lenu. Mimi nachotaka tu set standard itakayoweza kuwapa uwanja sawa na haki kwa utendaji wa shughuli zenu. Na mimi mnipunguzie migogoro iliyojaa ofisini kwa ukiukwaji wa taratibu. Na mwisho tuipunguzie mahakama kuwa na makesi yaliyorundikana kwa ukiukwaji wa nini? Wa taratibu. Na hiyo tunaliweza kuifanya tukikaa kama timu moja na familia moja. Sasa swali langu kwenu, tukutane lini? Mabenki mna uongozi wenu, wenye viti wa mtaa mna uongozi wenu, mabroka mna uongozi wenu. Lini mnakaa kutengeneza mapendekezo yenu? Kwanza mnayawasilisha kwa maandishi, alafu pili tunakuwa na wiki moja au mbili, then tutakuja kukutana kwa pamoja kama majumuisho ya mwongozo. Na mimi nitakuwa wewe wangu wa wilaya, nitakuwa nimeshaelekeza kwenye serikali zetu za mitaa, nitakuwa nimeshaelekeza kama ni kwenye manispaa, na mwisho yaliyokuwa na changamoto za sehemu ya mkoa nitayapeleka kwenye ngazi husika ili kuja kukutana na kuwa na majibu yote yaliyokamilisha utaratibu mzima wa kuondoa dhuluma na manyanyaso kwa baadhi ya watu ambao wanakiuka taratibu za kisheria ndani ya mkoa wetu.